Je, serikali haioni kwamba wafanyakazi wanaolipa kodi kwa mfumo wa kodi ya mshahara wanalipa kodi kubwa sana na hivyo kudhoofisha uwezo wao kimaisha? Je, serikali haioni ipo haja ya kurekebisha kodi hiyo na kuwa na punguzo ya zaidi ya pendekezo la 1%?
Mtangi, mbunge wa Muheza, lenye sehemu A na B kwa ujumla wake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira ya serikali ni kupunguza kodi ya ajira hadi kufikia tarakimu moja. Hata hivyo, kutokana na ukweli kuwa kupunguza kodi hii kwa mara moja kutapelekea kupungua kwa kiasi kikubwa cha mapato kuliko bajeti ya serikali inavyoweza kuhimili kwa wakati mmoja, serikali imeandaa mpango wa kupunguza kodi hii kwa awamu. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa punguzo la PAYE, Pay as you earn, kwa 1% tu kupunguza mapato kwa shilingi bilioni 21. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira ya serikali kupunguza kiwango cha chini cha kutoza kodi kwenye mapato ya ajira ni dhahiri. Tumekuwa tunafanya hivyo kipindi hadi kipindi. Kuanzia mwaka wa fedha 2007 2008 serikali imepunguza kiwango cha chini cha kodi hii kutoka asilimia 18.5 hadi asilimia 12 katika mwaka wa fedha 2014 15, na mwaka huu wa fedha pia serikali imepunguza kodi hiyo hadi kufikia 1%, yani punguzo la 1% kutoka asilimia 12 iliyotozwa mwaka jana 2014 15.
Mheshimiwa Mtangi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tafsiri ya swali haikuwa imeeleweka vizuri, lakini tusonge mbele na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwanza, kuna Finance Act 2015 ambayo inakuja, na katika Finance Act hiyo kuna pia marekebisho ya sheria hii inayoitwa sheria ya Income Tax Act. Je, kutakuwa na uwiano wote wa mabadiliko kati ya sheria hizi mbili, Pay as you earn na sheria hii ya pili ambayo nimezungumzia? La pili ni kwamba nilimwandikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba mwanzoni mwa mwaka huu pale Muheza kumetokea migongano kati ya TRA na wafanyabiashara, ambapo TRA wamekuwa wakiwadai wafanyabiashara ongezeko la kodi mara 100 zaidi ya kiwango kilichokuwepo. Jibu hadi leo sijapata. Je, haya sio wakati mzuri sasa Mheshimiwa Waziri ukatoa jibu ili watu wa Muheza na TRA waweze kufahamu ukweli halisi wa mabadiliko kama yapo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Herbert Mtangi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, punguzo hili la 1% kwa sababu tumelipitisha humu ndani, umeuliza kama sheria ya Finance Act na sheria zingine za masuala ya kodi kutakuwa na uwiano. Lazima kutakuwa na uwiano, na punguzo hili lazima liwe reflected kwenye sheria zingine zote husika, kama ni utaratibu wa sheria zote za income tax. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, na majibu yake ni hayo. Ila pili, TRA na wafanyabiashara wa Muheza, haya malalamiko yamekuwa yakipatikana maeneo mbalimbali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme utaratibu tena ni ule ule kwamba mara nyingi malalamiko haya yanatokana na pale ambapo wafanyabiashara na maafisa wa TRA wanapokutana wanafanya makisio, kwa sababu record keeping hakuna. Sasa pale kwenye kukosekana record keeping pale, ama kwenye mashine za EFD ama kwa utaratibu wa kawaida tu wa risiti za kawaida, ndio pale Mheshimiwa Mwenyekiti tunapoingia kwenye mgogoro kama huu, na hakuna namna nyingine ya kufanya. Ni kweli ni mgogoro, saa nyingine wanazidishiwa estimate, saa nyingine wanapunguziwa kulingana na nyinyi wenyewe mtakavyoelewana pale. Sasa ili kuondoa hili, ndio maana serikali inahimiza sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba nawaomba sana sana wafanyabiashara katika ngazi zote, wa chini, wa juu, wa kati, kwamba tunaomba sana kwamba wawe na record keeping inayoeleweka, ili ukifika kukutana na afisa wa kodi kusiwe tena na longolongo ya kubishana, isipokuwa unamkabidhi takwimu zako, unamkabidhi kumbukumbu zako za biashara ili afanye makisio ya kodi kulingana na record keeping.